Mambo.
Unaitwa Miss nani?
Naitwa Teddy.
Teddy, umefurahi kweli kweli?
Nimefurahi sana.
Nakushikia.
Na nimefurahi sana, mshukuru Mungu tumefuzu. Yaani Yanga kesho watafungwa. Tunamshukuru Mungu ametusaidia tumefuzu.
Yaani baada ya Simba kutinga nusu fainali, Yanga kesho wanafanyaje?
Watafungwa na sisi tutafurahi. Sisi hatuwatakii ubaya ila wenyewe wanatutakia ubaya. Ubaya ubwela. Ubwela.
Mnasema hii mnafanyaje?
Hii ni tunavuka ubaya ubwela. I love you. Mwah.
Nani amekukosha zaidi leo?
Fabrice Ngoma.
Bwana, sisi hatuwataki hawa.
Nampenda sana. Yeah.
Hatuwataki Waarabu.
Na leo amekukosha kweli kweli.
Ndio, namshukuru Mungu tumeshafuzu.
Bana mtani, nimemwona mtani.
Oya, tunamtaka.
Mtani mmemwona?
Tifa vipi kwanza mshikaji wangu?
Niko vizuri.
Swali eh? Naona kama kawaida.
Umefurahi hujafurahi?
Sijafurahi kutokana na kitu ambacho kilichofanya. Mimi nilijua mapema mechi ingemalizika. Lakini kilichotokea bwana, hawa bwana papato papato ila yote kwa yote wana shida hajafuata njia zetu. Bado na bwana wanataka kujifunza kupitia kwetu sisi. Sisi hatujapita kama hivi.
Mnasikia?
Sisi hatujapita kama matuta, wajifunze kupitia kwetu sisi. Alafu wao waache, walikuwa na hamu ya nusu finali. Sisi tutacheza finali. Kwa maana leo wanaongea mengi, waache raha yao.
Bana, mnasikia yani hamjafika.
Fahamu.
Hamjafika
Nusu finali sisi tumecheza finali. Sisi tumecheza finali. Sisi tumecheza finali, wajifunze kupitia kwetu sisi. Umenielewa? Ndio maana sisi tukacheza finali, ndio maana leo wakasema wenye papata patao waingie nusu finali. Sisi tuchacheza finali. Finali hapa bila matuta. Wao matuta tunasumbua. Matuta tunasumbua sumbua.
Dada, huyu hawa wanaongea mambo ya ovyo, sawa? Sisi waulize, ngoja kwanza, ngoja.
Simba baba lao. Mimi ndo mtu wa kwanza kuamini leo Simba nafuzu nusu finali. Unamkataaje Simba? Simba nakupa hiyo. Simba ndo timu ya kwanza iliyotufundisha nini maana ya uwanja wa nyumbani. Wanyama chini. Simba ndo klabu ambayo na nimesikia za chini chini, baada ya kumtoa huyu anakutana na ule Zamaleki. Simba na Zamaleki washawahi mbomoa. Yule kakao anaenda kuondoshwa. Simba hii kwa mpira huu wa leo namuona akifika fainali.
Ni kwamba unaitamani ungekuwa shabiki wa klabu ya Simba kwa kipindi hiki?
Mimi ni shabiki wa Yanga, isipokuwa ninapenda mpira. Kutokana na swala la kimataifa, nipo pamoja na Simba kuisapoti.
Asante.
Ushabiki weka pembeni, tuishabikie timu inayowakilisha kimataifa iliyobaki. Swala la kuikatia tamaa Simba ukiwa kama wewe ni shabiki wa Yanga, hayo ni mambo ya kizamani, yalishapitwa. Ifike hatua tusimame, tuungane mkono. Anavyofanya vizuri Simba, faida kwa taifa, sio Simba peke yake.
Shabiki ya Pepe.
Asante, asante. Apepe, tunampepea.
Kwa mpira huu kuanzia leo ni shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, ila ni shabiki wa Mpanzu kuanzia leo.
Dada, mimi wakati nakuja hapa niliojiwa nikasemaje, kwa wale wote waliosema kwamba huu mlima ni mrefu, Simba ashai kufanya makubwa ndani humu. Ashai kutufunga Horoya akaja akachukua 7 hapa. Horoya alikuwa nafasi ya 7 Afrika. Ashai kutufunga sisi hapa nani Mafulira Wonders goli 4 bila hapa. Tukaenda kwake tukampiga 5. Kaizer alitufunga goli 4. Hapa akaja akafa goli 3. Simba kwenye yani ndio bingwa wa kufanya comeback Tanzania hii hapa. Na kufundisha watu ni kwa nini uwanja huu wa taifa unaitwa uwanja wa taifa? Kwa sababu ya sisi Simba.
Wasije kichwa kichwa.
Wasije kichwa kichwa.
Hilo tanuri wasije kichwa kichwa.
Dabi mtaji.
Aliyetoa kauli kwa Mkapa atoki mtu, hakukosea. Aliangalia mbali.
Nasikia CAF waliandaa mashindano ya Super League, sawa? Wakawaza timu gani mbili kubwa Afrika zinaweza kutupa burudani, tukawaalika vigogo wakubwa. Wakamleta rais wa FIFA, rais wa CAF, Arsene Wenger. Wakawaza tupeleke wapi Tanzania? Walimuona Simba ndio klabu bora ya kutoa burudani. Halafu kimataifa tumaliza leo, kesho sote tuko Azam pale. Azam apige kwenye mshono. Tuko pale kesho. Kesho tuko pale.
Waje wajifundishe kwetu.